KTN Leo na Ali Manzu.
Naam, popote ulipo hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa Disemba 2013. Tuanze na vidokezo. Waumini wa Kikristo kote ulimwenguni waadhimisha sherehe za Krismasi kwa ibada na nyimbo za sifa makanisani. Vijijini waadhimisha Krismasi kiaina yake, nao vijana wajitosa kwenye burudani la kivyake. Abiria watatizika kufuatia marufuku ya usafiri wa magari ya umma nyakati za usiku. Na kumekuwa na ongezeko la ajali za barabarani hasa msimu huu. Je, kulikoni? Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wakenya kote nchini waliukaribisha mkesha wa Krismasi kwa furaha na kwa njia tofauti. Hapa jijini Nairobi kuna ambao waliotumia fursa hii kumiminika katika nyumba za ibada, ilhali vijana ulikuwa ni wakati wao kujifurahisha katika kumbi za burudani. Mwanahabari Hussein Mohamed ana mengi zaidi.
Ikiwa ni usiku wa kuikaribisha sikukuu ya Krismasi, basi Wakenya waliweza kukaribisha siku hii teule kwa njia tofauti. Katika makanisa tofauti humu nchini, waumini wakajitokeza na kuimba nyimbo za kumsifu Yesu maarufu kama carols na kuikaribisha sikukuu ya Krismasi.
Today is the day I know that my Savior was born. So I always ensure I'm in church on the night of 24th. It's also a good thing today because I've had to pull some friends of mine into church as well.
That the Christmas story represents is about peace. And after the year we have had in Kenya, it's been a remarkable year of peace. We are thinking about the peace that we so desperately need and the reconciliation in southern Sudan. So to come on Christmas Eve, to be in church at the time when the clock strikes midnight, is a moving moment as we look ahead to the hope and promise that is represented by the Christmas story.
This Christmas season be a very special time for Kenyans to seek to reconcile, to create a society that is cohesive and to avoid divisive politics.
Katika maeneo ya kujivinjari, wengi walijitokeza katika mkesha huu na kuikaribisha siku hii kwa hanjam ya kila aina. Hali sawia katika pwani ya Kenya, watoto kwa wakuu wao wote walifika katika mkesha huu, tabasamu na mapambo ya sherehe hii yakiwa bayana. Katika hospitali ya kina mama ya kujifungua Pumwani, ilikuwa ni furaha si haba kwa Josephine, mama aliyejifungua mtoto wake saa 6 usiku.
Nimeona poa sana juu siku ya leo si watu wengi wanajifunguanga, lakini mi nimeshukuru Mungu nimejifungua.
In theater, we still operating, and we've done a cesarean, three cesarean section by now. Two have delivered male children and one female. So in total, those are 6 patients who have delivered the last 1 hour.
Kwingineko, sherehe nyingine ya kitamaduni siku ya mkesha wa Krismasi, maelfu ya mahujaji wa Kikristo walikwenda katika mji wa ukingo wa magharibi wa Bethlehem, mahali alikozaliwa Yesu, kusherehekea sikukuu hiyo kubwa kwa waumini wa dini ya Kikristo. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Mjini Mombasa nako watu walilaki sherehe za Krismasi kwa mbwembwe wakiwa makanisani na hata mahotelini. Lakini kando na shangwe hizo, mwanahabari wetu John Juma anaripoti kwamba kwa wengine ilikuwa ni masikitiko makuu baada ya mtu mmoja kupatikana amefariki baharini na kanisa moja eneo la Likoni pia kuteketezwa moto mkesha wa Krismasi.
Mkesha wa Krismasi, maelfu ya watu wakijitokeza kusherehekea siku kuu ya Krismasi kwa mbwembwe, haiba na mahanjam, siku ambayo baadhi ya Wakristo ulimwenguni kote husherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu na mkombozi wao kwa msingi wa dini ya Kikristo.
Christ has come. We have been longingly expecting the coming of the Messiah. Today, joy has come to the world.
Katika hoteli White Sands ni mandhari ya vimulimuli kwenye miti ya Krismasi kufurahisha wageni, keki ikilakiwa kwa mbwembwe, watoto walikuwa macho kukaribisha siku kwa nyimbo. Katika kanisa la Katoliki Kiembeni, waumini walilaki Krismasi kwa maombi, nyimbo na densi za kumsifu Mungu. Katika daraja ya Nyali, jamaa alipatikana amekufa baharini. Chanzo cha kifo chake hakijajulikana.
Unapata kwa kiuno yake kuna kamba ya nylon imening'inia pale, alafu katika mwili wake utaona kama ni kitu ina vidonda vidonda, kama alifurutwa furutwa, ameteswa teswa hivi kidogo, na ni mtu iko ni rasta.
Katika eneo la Likoni, waumini wa kanisa hili waliamka kupata kanisa lao limechomwa moto na watu wasiojulikana, kisa ambacho kimesababisha hasara ya mali na fedha. Jaribio jingine la uchomaji kanisa linadaiwa kufanywa katika eneo hilo, lakini likatibuka. Polisi wanachunguza kisa hicho ambacho sasa kimezua taharuki kwa waumini.
Apparently there has been a dispute between the owners of the structure, that is the pastor and his group, and the local community. However, we cannot conclusively say who actually did this action, but we are investigating. And
John Juma, KTN, Mombasa.
Mbali na sherehe za Krismasi, mtazamaji, pia mikahawa na hata fukwe za pwani zilifurika wingi wa wageni ambao walifika kujivinjari katika maeneo ya burudani sehemu ya Mombasa. Tuliweza kuzuru maeneo hayo na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Mombasa. Kwenye picha hizi za kutoka angani, umati mkubwa wa watu ulifurika katika ufuko wa Jomo Kenyatta. Wengi waliofika hapa wakikusudia kuadhimisha sikukuu ya Krismasi kwa njia ya kipekee. Wakubwa na hata wadogo, wageni na hata wenyeji walitumia fursa hii ya kipekee kuweza kujiburudisha na kujifurahisha nafsi zao kwenye sikukuu ya Krismasi ambayo huja mara moja tu mwakani. Wengi ya wageni ambao kutoka sehemu za bara hupenda kusherehekea sikukuu na mwaka mpya katika pwani ya Kenya kutokana na mandhari yake ya kuvutia, na wengi wanapoondoka Mombasa huwa na kumbukumbu tele maishani mwao. Hata mikahawa pia haikuachwa nyuma katika kufanya maandalizi ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Katika mkahawa huu wa La Marina uliopo Mtwapa, wapishi wamekuwa katika harakati za kuandaa vyakula vya baharini, hasa kwa wale wenye kiu ya vyakula hivi ambavyo ni adimu na nadra kupatikana.
Tumeangalia taste ya watu na tunajua kama watu wanakuja na familia, what they normally come for. So will also have a taste of seafood, grills and all the others.
Na si vyakula pekee, mikahawa mingi ya pwani imeandaa kila aina ya burudani kwa lengo la kufurahisha wateja wao. Kwa wale wanaopenda kujivinjari katika kumbi za densi, hili halikukosekana. Almuradi kila mtu aliyesherehekea Krismasi mjini Mombasa amesalia na kumbukumbu tele za mji huu wa kitalii. Ahmed Darwesh, KTN Leo.
Naam, huku wengine wakienda maeneo ya pwani, kuna wale ambao waliamua sisi hatujiwezi ama tunaamua tu tukae tuangalie Krismasi jinsi ilivyo katika sehemu za vijijini na maeneo mengine. Mtazamaji, ushawahi kuona namna wakazi hususan kutoka maeneo hayo ya vijijini wanavyosherehekea Krismasi? Kando na makulaji na hata kujumuika kwa pamoja, wao hufurahia zaidi kufukuzana na mifugo tayari kuchinjwa na kulisha wageni, mambo ambayo huwa ni nadra sana kuonekana hususan sehemu kama hizi za vijijini. Ni siku inayosubiriwa na vijana wengi kila mwaka, na inapowadia kijiji chenyewe hukufahamisha.
Hivi ndivyo sikukuu ya Krismasi inavyosherehekewa vijijini. Vijana kukimbizana na kuku au hata mifugo mengine ambayo husalia kuwa kitoweo maalum kwa siku kama hii kwa familia.
Tumechinja mbuzi, tumechinja kuku na iko mchele.
Wasichana nao hujaribu kujikwatua kwa urembo na kusukana nywele hasa baada ya kufanya usafi wa nyumba. Ni shughuli ambazo wanazozifanya wakati kama huu kila mwaka bila kusahau majirani zao.
Tuliandika Christmas since it is a Christmas day and we want everybody to know that we actually welcome people.
Na huku kila Mkenya akija na mbinu ya kusherehekea, vijana hawa wa kuzoa taka katika jaa la Dandora pia hawajaachwa nyuma. Ni siku ya kawaida kwa vijana hawa ambao ni sharti watafute mkate kwanza kabla ya kujumuika.
Nikitoka hapa ile kitu ndapata, ile pesa ndapata, hiyo ndio ndasherehekea nayo.
Kutoka kwa kufukuzana na kuku hadi kula Krismasi kwenye jaa la taka, hivi ndivyo sikukuu ilivyokuwa kwa Wakenya wengine. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hizo, mamia ya abiria jana walikwama katika vituo vya usafiri sehemu mbalimbali kote nchini kufuatia agizo la serikali kusimamisha usafiri wa usiku. Agizo hilo lilitolewa baada ya ajali ya Mtito Andei iliyosababisha vifo vya abiria 18, huku madereva wakitakiwa kupata kibali maalum kabla ya kuendesha mabasi hususan nyakati za usiku. Baadhi ya kampuni za usafiri wa mabasi ambazo hazikufahamishwa kuhusiana na agizo hilo la serikali hapo jana walijipata mikononi mwa maafisa wa polisi walipokamatwa baada ya kuanza safari zao.
Athari za marufuku ya safari za usiku hapo jana zinaendelea kushuhudiwa kote nchini, huku wahudumu wa mabasi ya usafiri wa umma hasa yale yanayowasafirisha abiria kwenda maeneo mbalimbali wakilalama kwamba agizo hilo limeathiri pakubwa biashara zao.
If an operator is not meeting the conditions spelled out in the regulations for night operation, they should not operate between 6 p.m., I think that is the time set out in the regulations, and 6 a.m.
Mabasi ya kuelekea Mombasa na maeneo ya pwani walisubiri katika vituo vya mabasi hadi asubuhi ili waendelee na safari zao.
Serikali inatakana amwambie mtu at least one week au 2 weeks before. Kuna booking imefanywa, advance booking hapa.
Wahudumu wa mabasi wanasema wamelazimika kubadilisha ratiba zao ili kufanikisha huduma zao kwa abiria. Baadhi ya abiria wamelalama kwamba wamehangaika sana kutokana na agizo hilo.
Kama kuna kitu ambao kinaweza kufanyika ili accident zizuilike, let's try it.
Katika vituo vya mabasi mjini Mombasa, wasafiri vilevile walilazimika kusubiri hadi jogoo la kwanza kuwika kabla ya kuendelea na safari.
Mtu ametoka Mtwapa, mwingine Likoni, mwingine Masera, amekuja mwingine Ukunda, amekuja Mombasa, amechukua gari. Kufika Mariakani warudishwa, ambiwa uende kwa nyumba, na gari na kufikisha town usiku.
Baadhi ya wasafiri mjini Kisumu wanasema kuwa wametumia gharama ya juu kusafiri hadi mjini humo ili wapate usafiri wa mabasi. Agizo hilo ni mojawapo tu ya njia ya kusaidia maelfu ya Wakenya kupoteza maisha yao katika ajali barabarani usiku. Mohamed Mahmud, KTN.
Mtazamaji, katika kipindi cha wiki tatu zilizopita mwezi huu wa Disemba kumeripotiwa ajali kadha wa kadha za barabarani ambazo zimepelekea maafa na hasara ya mali. Idadi kuu ya ajali hizo zimehusisha magari ya usafiri wa mbali wa umma, huku kukiwa na ajali nyingine ndogo ndogo. Niliweza kupata fursa basi ya kukuandalia sehemu ya kwanza ya taarifa inayoangazia ajali zilizonakiliwa katika kipindi cha msimu huu wa sikukuu na tofauti yake ikoje kipindi kama hiki mwaka jana. Kila inapofikia misimu ya sikukuu, idadi kuu ya abiria mijini huharakisha kuwa majumbani mwao sehemu za mashambani ili kujumuika na jamaa na familia zao. Abiria huonekana wakati wakipapia usafiri wa barabarani ili kuwafikisha sehemu wanazoelekea. Hali hiyo hupelekea makampuni ya usafiri wa mabasi kuwa katika harakati hizi na hutegemewa sana kupeana huduma zao na kujiingizia pato. Kutokana na haraka hiyo, baadhi ya magari ya usafiri wa umma hukosa kufuata kanuni za barabarani inavyohitajika. Ni hali inayopelekea madereva hao kutotii kanuni za barabarani na kupelekea ajali.
There has been no serious regulation of PSVs, and I'm saying the regulations that the ministry promised would be in place were promulgated on 17th of December. We are requesting the traffic police to implement them to the letter.
Ajali ya tarehe 8 mwezi wa Disemba ilihusisha lori la mizigo na basi lililokuwa likielekea Mombasa katika sehemu ya Sultan Hamuda. Watu 4 walifariki huku 18 wakijeruhiwa. Ajali ya tarehe 13 mwezi huu pia huko Isiolo ilipelekea maafa na chanzo chake ilikuwa ni uzembe wa wahudumu wa barabarani. Na siku moja baadaye ajali nyingine ilihusisha basi lililokuwa likisafirisha waumini kutoka Mombasa hadi Nairobi. Watu 10 walifariki.
The driver should drive with a lot of care and attention to other road users, and they should drive at speeds which they are able to control the vehicles.
Kando na ajali ya mabasi ya usafiri, aidha magari madogo madogo ya kibinafsi huhusika kwenye ajali hizi, na sababu kuu ni kuendeshwa kwa mwendo wa kasi. Tulivyofika katika eneo hili la Athi River ni mojawapo ya eneo sugu almaarufu black spots, ambapo tuliweza kupatana na ajali hii iliyohusisha gari dogo na lori. Dereva wa gari hii amefariki papo hapo, kumaanisha yuko nyuma ya gari baada ya kuondolewa, lakini abiria wengine watatu wameweza kufikishwa hospitali ili kuweza kupata matibabu ya haraka. Idadi kuu ya ajali zimetajwa kusababishwa na madereva kutokana na utepetevu wa kutozingatia kanuni za barabarani. Mfano mzuri ni ajali ya usiku wa kuamkia jana sehemu ya Kambu karibu na Mtito Andei iliyopelekea watu 18 kufariki.
The time the owners of these public service vehicles will stop bailing out the operators, that is the time these people will be responsible.
There was a major drop during the Michuki rules time, but remember the number of vehicles are also increasing. The issues are that there was no structure in place that followed the implementation of the Michuki rules.
Serikali imeonekana kuingilia kati kila majanga yanapotokea, na sasa kuanzishwa kwa kanuni maalum kwa usafiri wa umma nyakati za usiku ni mojawapo ya hatua ambazo zimechukuliwa. Na mtazamaji, basi kuna sijui niseme nini, ila ni wazimu tu unaoendelea katika barabara zetu. Kwa hiyo baadhi ya madereva tuweni waangalifu zaidi wakati ambapo tunafanya shughuli zetu za usafiri. Kesho makala haya yataendelea, ambapo nitaangazia baadhi ya maeneo sugu hapa nchini Kenya ambayo niliweza kuyatembelea. Kwa hiyo fanya hima usikose. Naendelea kutazama taarifa za KTN Leo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, kwa hiyo usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno kubuhu. Hiki ni kitendo cha mtu kukithiri hasa katika jambo maalum. Mfano katika sentensi, siku hizi marafiki zake wamekuwa wakimtoroka kwa sababu amekubuhu katika kuomba. Haikufanya juhudi za kutosha ili kuwaelimisha Wakenya kuhusu umuhimu na vile vile muda wa mwanzo wa mfumo wa kupokea matangazo na vipindi vya televisheni kwa njia ya dijitali humu nchini. Mwanahabari Frank Otieno anatuletea taarifa kutoka maeneo ya Syokimau viungani mwa jiji la Nairobi, ambapo familia moja inalalamikia muda huo kutekelezwa kwa agizo hilo, wakisema kwamba mwezi wa Januari umewadia na sasa hawana la kufanya ila kutenga fedha za karo ya shule kwanza kabla ya kuangazia kununua vifaa vya dijitali.
Mahakama Kuu iliamrisha mnamo Jumatatu wiki hii kwamba muda wa kuanza mfumo wa dijitali nchini Kenya ni huu. Tangazo la hapo jana na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Fred Matiang'i kwamba kesho ndio siku ya ukweli huo kudhihirika hapa Nairobi na viunga vyake ni ishara tosha kwamba uamuzi umefikiwa. Tunapotembelea viunga vya Nairobi hapa Katani Syokimau, tunamkuta Bi Monica Magina. Magina ambaye ni mfanyabiashara amekuwa na Desemba ya kufana pamoja na familia yake hapa, huku akisubiri mwezi wa Januari, mwezi ambao ni wa bajeti za lazima katika familia. Monica hajafanikiwa kununua dekoda ya kupokea mawimbi ya dijitali na hivyo tangazo la serikali limempata bila maandalizi. Anafahamu fika kuwa leo na kesho ndizo siku za mwisho kubonyeza na kupokea picha za televisheni yake bila dekoda.
Vile hiyo aerial iko hapo nje. Sasa wakati zitakuwa zimekuwa switched off, hiyo aerial itabaki hapo kama mfano.
Ama sasa itabidi tuziteremshe chini. Ndio. Kama mimi niko na watoto wadogo kama hawa, wakati mwingine wanaamka asubuhi wanasema, mami, sasa sisi tunataka kuona cartoon. Tutakuwa tumekuwa messed up.
Gharama ya kumudu malipo ya huduma za dijitali ni changamoto kwa wananchi, na zipo hisia kwamba viwango mbalimbali vya maisha havikutiliwa maanani katika kuweka bei au ada ya mapokezi ya huduma hizo.
Kuna yule mtu hata hawezi afford kupata chakula kuweka kwenye meza, inakuwa ngumu. So hapo unakuja unaelezewa utoe 5,000 na hata ile ungekula nayo ulikosa, inakuja ngumu sana.
Kwa mujibu wake kiongozi wa kanisa la Anglikana nchini Eliud Wabukala, serikali haikufanya juhudi za kutosha ili wananchi wasipatikane katika hali hii.
I think people should be given the capacity to understand what it means, eh? Because I'm told you have to buy new gadgets. Some of us even don't know what those new gadgets look like.
Ukweli ni kwamba kuanzia kesho saa 6 usiku katika maeneo ya Nairobi na viunga vyake, aerial kama hizi zitamsaidia yeyote ambaye angependa kupokea matangazo safi na vipindi vya runinga. Hii ni baada ya tume ya mawasiliano nchini CCK kusisitiza kwamba sasa Kenya inaingia katika mfumo wa dijitali. Jina langu ni Frank Otieno wa KTN Leo nikiripoti kutoka eneo la Katani, kaunti ya Machakos.
Huku Kenya ikisherehekea miaka 50 ya Jubilee, nyanja ya riadha imekuwa vipi?
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu kwenye meza ya michezo. Ligi kuu ya mpira wa vikapu mwaka 2013 imekamilika huku timu ya KPA ikiibuka mabingwa upande wa kinadada. Hata hivyo, timu ya chuo kikuu cha USIU ilizidi kutawala kwenye michuano ya vyuo vikuu na pia kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa KPA katika ligi kuu nchini. Je, mipango yao sasa iko vipi huku mashindano ya vyuo vikuu yakibisha hodi?
Timu ya USIU ya kinadada almaarufu kama The Flames imetawala safu ya mpira wa vikapu upande wa kinadada kwenye vyuo vikuu kwa muda, na msimu huu wakatamba katika ligi kuu na kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya KPA na kuridhishwa na matokeo yao.
The thing that has been making us go all this way and even get to that level is our team spirit. We really work hard on that.
Timu hii ya USIU imekuwa na mwaka uliofanisi na walipigwa jeki pale walipojinyakulia nafasi ya kushiriki katika michuano ya bara Africa nchini Morocco.
Both the teams, including the ladies team, are not being given the attention they deserve. I think we can get much, much further.
Determination is something that can never be gotten out of you.
Huku talanta na vipaji vya kinadada vikizidi kuonekana katika ulingo wa mpira wa vikapu nchini, shirikisho la mpira wa vikapu linapaswa kuhakiki vipaji hivi vinakuzwa, huku kinadada hawa wakihamasishwa kuchukua nyadhifa za uongozi.
We need to get ladies involved in the management of the ladies team. Men don't have patience for ladies. We need to have the ladies who really played basketball come out, become coaches, come good team managers, come good development coaches, because as much as men want to do it, but they don't have patience for the ladies.
Mashabiki sugu wa mpira wa vikapu wanasubiri kuona yale yatakayojiri msimu ujao na iwapo mabingwa mwaka huu KPA watalitetea taji lao. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na kwenye riadha, ama riadha ni mojawapo ya mashindano ambayo Wakenya wengi wanajivunia kutokana na matokeo bora kutoka kwa washiriki wake. Shirikisho la riadha nchini AK lilitoa kauli yake huku wakieleza KTN jinsi usimamizi ulivyokuwa, changamoto ambazo wanazokumbana nazo na vilevile mipango ya siku za usoni.
We've come far. We really gone very far. As you know, Athletics, Kenya Amateur Athletic Association was just formed in 1951 just to manage the athletics programs. But then there was really nothing much other than competing in the Empire Games once in a while. We have come a long way since KAA, and we rebranded ourselves to Athletics Kenya about 20 years ago. And I think since then, we have grown from leaps and bounds. We have had very successful seasons. We have done very well in the Olympics. We have done very well in the World Championships. Secondly, there was no money and there were no sponsors.
Today, Athletics Kenya is very well endowed with sponsorship packages. And I think we can say that people have recognized our commitments, our results, to an extent that sponsorship is not an issue now.
Na hatimaye mtazamaji, huku ligi zingine za soka ulimwenguni zikichukua muda wa mapumziko kipindi hiki cha sherehe za Krismasi, kama vile ile ligi ya Uhispania, ligi ya Uingereza itashika kasi zaidi hapo kesho. Ili hapa kapu zima la michuano ya ligi hiyo ya Uingereza itakayosakatwa hapo kesho katika viwanja mbalimbali nchini humo. Na mtazamaji, imekuwa siku nzuri tu hapa KTN pamoja na wenzangu ambao tumeweza kufanikisha taarifa hizi za KTN leo. Kwa niaba ya wenzangu pamoja na wasimamizi wote tunasema asanteni sana, na nachukua fursa hii kwa niaba ya kampuni pia kuwatakia siku njema watazamaji wetu wote ambao wanapenda taarifa za KTN, na vile vile popote unapoenda uwe makini na vile vile uangalie angalau usije ukaingia katika shimo baya, maanake tuliambiwa hizi ndizo zile siku ambazo mara nyingi unajikuta pabaya. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena panapo majaliwa hapo kesho. Kwa heri.